Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Mambo vipi, uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, karibu mbali. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huu mchache ufanye sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Leo kwa mara ya kwanza tuna mgeni studio ambaye si mgeni sana machoni pako, kwa sababu mara nyingi huwa tunafanya naye, lakini huwa sisi tunatoka hapa aliko makao makuu ya Data Sports mpaka aliko makao makuu ya Clown Media kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye, lakini yeye akaona pia isiwe shida leo hii, wacha aje tupigie hapa hapa nyumbani. Hapa ni Data Sports. Mambo vipi mzee wangu,
Shwari Cisco, niko vizuri.
uko vizuri? Mambo yanakwenda safi?
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda safi.
Uzima upo?
Uzima upo siku nyingine tena kwa mara ya kwanza ndani ya studio za Data Sport.
Yes. Yeah. Yeah.
Hakika hakuna babla. Bla bla.
No blah blah. Wala hatari sana.
Ndio.
Hujio nilikuwa na usubiri sana, lakini kubwa zaidi bwana, nataka tutazame klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanashusha tena karata yao nyingine kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Okay.
Ukitazama records, Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vyema sana kwenye viwanja vya ugenini. Je, watakwenda kuiendeleza rekodi yao dhidi ya Singida ambayo inaonekana pia timu yao nzuri mno, wamepata matokeo mazuri sana pia kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Exactly.
Lakini kabla hatujalitazama hili, nataka pia tuwajuze watu juu ya Bat Quality kwa sababu ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inatupa nguvu sisi hapa ya kuzungumza vizuri. Hii bwana inazalisha na kusambaza bati aina zote.
Ndio.
Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigai na zile zenye aina machengechenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati wanakupatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo wewe utanunua bati alafu utawaambia wapi wakupelekee.
Hiyo nzuri.
Kama unataka upelekewe kule kwa kina shangazi sijui wapi huko, basi zinafika mpaka huko.
Zinafika mpaka magetoni?
Yes. Mambo ni mazito.
Yes.
Bwana Rich Kiza, tutazame mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Singida.
Niambie.
Singida ndio wenyeji, lakini kuanza kuwatanguliza Singida kwenye matamshi kidogo na kama kuna ugumu hivi.
Inabidi uzoee kwa sababu unajua anayekuwa nyumbani inabidi aanze kwanza, halafu ambaye anakuwa mgeni afuatie.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Singida kukua kwa nyumbani liti, tunasema Singida dhidi ya Simba, kwa maana kwamba wao ndio wanapambana na mgeni wao, umenielewa eh?
Anafuata, yes. Versus Simba. Mnyama. Yes.
Kwa hiyo inabidi uzoee, ni nyepesi. Sema unajua sasa kwa vile Simba na Yanga ni timu ambazo ziko midomoni sana mwa watu, kwa hiyo ni rahisi kuanza na Simba au Yanga afu wanafuata yule hata kama yuko ugenini.
Yeah. Unaanza na mkubwa kwanza alafu anafuata yule mdogo. Yes.
Yes.
Ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tukitarajia kwa Mwalimu Fadlu? Ikumbukwe amekusanya pointi nyingi sana kwenye viwanja vya ugenini, lakini si na Singida hii ambayo anakwenda kucheza nayo.
Yeah.
Singida inaonekana kuwa ya moto kweli kweli, ukimtazama Rupia kama gari limewaka.
Elvis Rupia.
Yes, kwa mujibu wa vikosi vya timu zote mbili tutakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu kwa sababu unajua hawa Singida Black Stars walikuwa wanaitwa Ihefu kipindi cha nyuma, na rekodi zinatuonesha mara ya mwisho Simba kukutana na Singida au Ihefu hawa msimu uliopita kipindi hicho wanajiita Ihefu, mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1.
Yes. Ndio. Okay.
Duke Abuya alifunga goli dakika 42, lakini dakika 72 Clatous Chama akafunga goli kwa upande wa Simba, mechi ikamalizika kwa sare ya 1-1.
Yes. Wakalevo scoreboard.
Kwa hiyo rekodi zinatuonyesha mechi ya mwisho au mechi ambayo Simba amekutana na hawa nyumbani ilikuwa ni mechi ngumu kwao.
Yeah. Yeah.
Na unajua nyakati nyingine tunasema historia zinazungumza, lakini kuna muda historia inabidi zivunjwe.
Yeah.
Kwa kiuhalisia ni kwamba Simba ameshinda mechi nyingi zaidi kuliko Singida Black Stars.
Yes.
Lakini tunakwenda kuangalia katika muktadha wa ligi kuu ya msimu huu.
Yeah.
Singida ana pointi 33 mpaka sasa hivi. Wakati huo Simba ana pointi 37.
Yes. Yeah.
Ni gap la pointi 4, na ukiangalia vilabu vyote vinaonekana vina wachezaji ambao ni bora.
4. Okay.
Watu wanachukulia Singida kwa sababu kama timu ya kawaida, lakini tukijaribu kufanya analysis fupi tu ya sajili ambazo wamezifanya, ni sajili kubwa na ambazo hizo hizo ndo zinafanywa na Simba na Yanga.
Yeah.
Mtu kama Trabitra katika eneo la ulinzi, Marouf Tchakei katika eneo la kiungo, wachezaji kama kina Elvis Rupia hao, lakini kuna mchezaji Imoro katika eneo la kushoto, sijui umenielewa vizuri.
Yeah. Rupia, yes. Yeah.
Beki wa zamani wa Simba Wilson Juma alikuwepo pale Simba, Kennedy yuko pale, sijui umenielewa.
Yeah.
Kwa ukijaribu kupima squad ya Singida kwa hao baadhi ya wachezaji tu wachache ambao nimewataja, unajua kabisa hii ni mechi ambayo inakwenda kuwa ngumu.
Yes.
Ndio maana kipindi kile Singida anaenda kucheza na Yanga, watu wengi walikuwa hawapo sure sana na odds, kwa maana kwamba nani ambaye anaenda kushinda ile mechi, kwa sababu unaona Singida Black Stars wana kikosi na kipindi hicho walikuwa hawajapoteza mechi hata moja.
Okay.
Kwa hiyo Walikuwa unaona kabisa hii mechi Yanga anaenda kustruggle, na kweli mechi ilimalizika kwa goli 1-0.
Yeah. Goli 1-0, yes.
So na baada ya pale ndo wakapitia hizo sare, struggles kadhaa, wakapata sare, wakafukuza kocha, lakini unaona ni timu ambayo kiufupi inaweza ikaproduce miracles katika mechi yoyote. Kwa hiyo Simba wanaenda kukutana na timu ambayo msimu huu wanajiamini sana, yaani wanajiamini sana, na hii sio kwa wachezaji, hata viongozi.
Okay.
Ndio maana hata viongozi walivyomwacha Patrick Aussems, sio wakati wengine tunashangaa, wao walisema kwamba msimu huu wako katika malengo ambayo ni makubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Sasa unajiuliza malengo makubwa zaidi unamfukuza kocha kama Aussems. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo au kuanzia eneo la benchi la ufundi, management ya timu mpaka wachezaji wako katika wakati mgumu, wako katika wakati mzuri na wanatamani kupata matokeo.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu sana kwa Simba. Ni mechi ngumu sana kwa Simba kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambayo kwanza iko nyumbani na wachezaji ambao nimewataja, lakini Simba sasa wana ile tunaita clean record ya kucheza michezo ya ugenini.
Yes. Okay.
Simba kabla ya kucheza juzi dhidi ya Kagera Sugar, Simba walikuwa hawajaruhusu bao katika michezo ya ugenini.
Yeah. Okay.
Pamoja na kwamba watu walikuwa wanaamini Simba wanashinda kwa shida, lakini tunajaribu kupima, unaposhinda je, unaruhusu bao?
Ndio.
Kwa maana kwamba Simba okay, sawa walikuwa wanashinda kwa shida, lakini pia nao ilikuwa sio rahisi kuwafunga. Kwa hiyo mechi nyingine zote walishinda 1-1, sijui Dodoma, sijui Pamba, sijui Shujaa, lakini mechi ambayo walienda kushinda kwa kishindo ni mechi ambayo walicheza na Kagera, mechi ambayo walishinda goli 5-2, ambayo ndo naweza ngasema rekodi yao ilikuwa safe na ilikuwa clean, lakini katika kuruhusu mabao ugenini ndo waliruhusu kwa mara ya kwanza.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa hiyo Simba bado tunaamini kwamba wana uwezo wa kushinda hii mechi, lakini pia Singida naamini pia wana uwezo wa kushinda hii mechi kwa sababu nikijaribu kuangalia wote ni kama wana confidence ya hali ya juu. Simba wanaamini kwamba mechi za ugenini wanaweza kuzishinda kwa mujibu wa rekodi, lakini pia Singida Black Stars wanaamini mechi wanaenda kushinda kwa sababu ya kikosi kipana walichonacho. Kwa hiyo nafikiri ni mechi moja ngumu sana ambayo ni ngumu sana kuitabiri.
Okay. Labda ambapo ukitazama aina ya wachezaji ambao umewagusa, unakutana na wachezaji wote wenye experience. Simba imesajili wachezaji wa kimataifa wengi wenye uwezo mkubwa, lakini pia hata ukitazama Singida Black Stars na wao wako na wachezaji ambao wanatoka nje ya ardhi ya Tanzania. Umetaja kina Trabitra ambao wamepita pale ASEC Mimosas, kina Lupi hawa wamepita Kenya.
Yeah, Trabitra amepita Kenya.
Umeelewa vizuri, ni wachezaji ambao pia wana profile kubwa na kwenye ligi yetu wanaendelea kufanya vitu vikubwa.
Vinatokea.
Mchezo huu unaona kutakuwa na 1.5 au wanasema yes.
Magoli. Goli zaidi ya moja. Yeah, exactly. Mechi itakuwa na goli zaidi ya moja. Ninaamini hakuna mtu ambaye, yani haitakuwa mechi ambayo itafanya, yani haitakuwa mechi yenye milango migumu. Yani lazima aidha Simba wafunge, Singida warudishe, au mmoja apate magoli mawili.
Yes. Okay.
Kwa maana kwamba haitakuwa mechi ambayo ni ya kusema unakuwa una wasiwasi kwamba utawekezaje. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa mujibu wa swali lako naamini ina zaidi ya goli moja.
Ndio. Bana Rich Kiza Mnyama anatueleza namna ambavyo gemu hii itakuwa ngumu kweli kweli, si kwa wekundu wa Msimbazi Simba tu pekee, lakini pia ni kwa wenyeji wa mchezo huo Singida Black Stars, kwa sababu pia wamesajili wachezaji bora wenye uzoefu mkubwa kweli kweli nje na ndani ya ardhi ya Tanzania. Waliendelea kufanya vyema na sasa wanaendelea kufanya vyema wakiwa na timu hiyo ya Singida. Mambo ni mazito kweli kweli, liti kutawaka moto. Hayawi hayawi yatakwenda kuwa asiye na mwana eleke jiwe. Mambo yatakuwa ni mazito kweli kweli. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ukitazama mwalimu Fadlu aliojiwa wakati wanatua Dodoma kuelekea Singida, ni kinukuu baadhi ya mazungumzo kidogo, alisema kwamba anajua kwamba ratiba imekuwa very tight kwa sababu anacheza kila baada ya siku mbili.
Yeah. Kila baada ya siku mbili wanacheza.
Yes, anakutana na mchezo na wanakwenda kukutana na mchezo mkubwa sana. Kwa hiyo atajitahidi pia kufanya rotation na kikosi chake kuhakikisha kwamba analinda ile energy ya wachezaji wake, lakini pia kupata matokeo. Unafikiri kwenye mechi kama hii rotation itakwenda kulipa?
Nahisi itakwenda kulipa kwa sababu imeshakuwa kama desturi sana kwa Fadlu kwa sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo haiwezi ikawa ni surprise kwamba bana kocha anafanyaje tena rotation.
Yes.
Na kizuri zaidi ambacho nakipenda kwa Fadlu ni kwamba anajua kuzitambua nyakati, kwamba ni muda gani wa kufanya rotation, kwa sababu sio kila muda unaweza kufanya rotation.
Okay. Yeah.
Na kingine kizuri ni kwamba rotation ya mara kwa mara inasababisha wachezaji kuwa na ile ability sawa ya uwanjani.
Yes.
Yaani tuseme Awesu Awesu sasa hivi sio kwamba eti akicheza eti ndo kama anaanza kucheza mara ya kwanza. Eti sijui Edwin Balua akicheza inakuwa kama mara ya kwanza. Yaani anavyocheza Awesu Awesu ndivyo ambavyo atakuwa amecheza Jean Charles Ahoua.
Okay.
Ambavyo atakuwa amecheza labda Chasambi Ladack, ndivyo ambavyo labda atakuwa amecheza mtu kama Mtu kama Kibu Dennis.
Yes.
Let's say mchezaji ambaye labda nafikiri nilikuwa nimemiss kumuona uwanjani labda ni Valentino Mashaka ambaye kwa mechi ya juzi alirudi. Kwa hiyo naona kabisa Mwalimu Fadlu atafanya rotation. Ingawaje nafikiri kwa asilimia kubwa kwa baadhi ya wachezaji tumezoea kuwaona, lazima tutawaona. Mtu kama Fabrice Ngoma sio rahisi kumrotate kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema kwamba wamekuwa na kile kitu tunasema amekuwa ni kama vision ya timu, yani ni mshikilia maono ya timu kwamba timu ichezeje.
Yeah. Yeah. Yes.
Eneo la ulinzi inatambulika wazi kabisa kwamba mtu kama Spare Junior maarufu kama au jina lake beki wa katikati anavaa jezi namba 14 Spare Hamza Abdulrazak Hamza, yes, lazima atakuwepo.
Abdulrazak Hamza, yes.
Mtu kama Shomari Kapombe upande wa kulia unaona kabisa hii game atacheza. Mtu kama Musa Kamara utaona hii game atacheza. Hao ni wachezaji ambao unaweza kusema kwa asilimia kubwa sana uwezo ukawa rotate, lakini hakuna mtu ambaye anajua kwamba kesho Leonel Ateba atacheza au atacheza.
Okay.
Kuna watu wanaamini kwamba Ateba anaweza akaanza au akaanza Mukwala.
Akaanza, yes.
Kwenye eneo la wingers pia hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji hawatafanyiwa hiyo tunaita rotation, lakini kuna baadhi ya wachezaji lazima tutakuwa tutajua kabisa huyu mwingine anaweza akaanza, mwingine anaweza asianze. Lakini naamini rotation ya Fadlu inatambulika na inaeleweka kabisa kwamba ni wachezaji wale wale ambao katika kikosi chake. Mtu kama Edwin Balua ndio unaweza kusema kwa siku za karibuni hajaonekana kwenye kikosi. Na hii ni kwa sababu labda mwalimu kitu ambacho anakidemand kwa mchezaji kinaweza akitoki kwa wakati husika. Kwa sababu tunakumbuka hata sisi tunakumbuka mwanzoni mwa msimu watu wanauliza vipi Chasambi, kwa sababu ndio mchezaji ambaye alikuwa ni promising kwenye usajili wa Simba msimu uliopita, lakini akawa anacheza Balua, lakini baadaye Chasambi amechukua nafasi, Balua amekaa bench.
Okay. Yes.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaonyesha kabisa mwalimu Fadlu ni mtu ambaye ana mipango na anaweza akakupa nafasi pindi ambapo uko tayari kuipata nafasi.
Ndio. Bana sawa, Rich Kiza huyo amezungumza mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi utashuhudia dakika 90 zenyewe ndio zitakuja na majibu ya hiki ambacho kinazungumzwa hapa. Je, ni wageni wa mchezo huo wekundu wa Msimbazi Simba ama wenyeji wa mchezo Singida Black Stars? Masanza amezungumza mengi kuelekea kwenye huo mchezo, anasema wanataka zawadi kubwa ya kuagia mwaka. Amewataja pia baadhi ya viongozi ambao wapo wana shauku, lakini pia mitaja ya dhamini wa timu hiyo, wengi wana shauku ya kutaka zawadi kubwa ya kuagia mwaka 2024. Je, wataipata kwa wekundu wa Msimbazi Simba ama Simba ndio itatoa zawadi kwa mashabiki na wanachama wa timu hiyo? Mimi na wewe hatufahamu, lakini Rich Kiza hapa ametupa taswira ya mchezo wenyewe utakavyokwenda kuwa. Nguvu kubwa pia tunapewa na Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa na mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini nikwambie tu kwamba kusafirisha na Jaba bwana, mzigo wako utafika kwa usalama. So unasafirisha mzigo moyo wako ukiwa unadunda, je, utafika vizuri? Hapa usalama ni 100%. Mimi naitwa Cisco, Rich Kiz hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odon Nulu. Itoshe kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.